Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima wa afya. Karibu sana kwenye makala yapendayo ya Elewa Sheria, ambapo kila siku ya Jumanne tunajielimisha masuala ya sheria. Na leo wana wapotevu wamerejea. Mimi pamoja na mwalimu kidogo tulikuwa tumetoweka. Mwalimu, nimekumiss ama tuseme tumemisiana. Umepotelea wapi?
Kuna nini? Mbona hatujaonana mwezi mzima?
Hatujaonana mwezi mzima.
Mimi mwenyewe sijakuwa hapa.
Ni hatia.
Wanafunzi wamenifukuza Mombasa, wamenipata pale kule nikiwa kwenye zile makesi za Ezekiel, wananiuliza, sasa wewe darasa vipi bwana?
Darasa.
Hii kazi ya Ezekiel itakwisha, lakini hii yetu ya darasa itafanyika aje? Na nimeamua leo sitarudi tena.
Jamani.
Ng'ombe akivunjika mguu urudi zizini. Nisharudi KTN News. Kwa hivyo leo niko kwenye boma.
Ai. Kweli wanafunzi wetu najua wametukosa sana, lakini wenzangu waliokuwa wakishikilia meza hii wameendesha kipindi vizuri sana na tumekuwa tukielimika. Yeri amekuwa akiendesha kipindi hiki na wengine katika dawati la Swahili tunasema asante sana. Tumerejea sasa na leo tunataka kuangazia sheria ambayo inatuhusu sote. Mara nyingi huwa tunapuuza. Kwa lugha ya Kiitaliano ama ni lugha gani?
Kitaliano.
Inasema volenti non fit injuria.
Aha.
Nisikuwa nimetamka Kimeru.
Aha. We, unajua kule wale mapadri wa Kikatholiki wote walikuwa Waitaliano.
Oh.
Basi nikakuja kwamba lugha nyingi ya kisheria, sababu sheria ilikuwa imeanzia kule kwenye kanisa la Roman Empire, basi ikakuwa kwamba mengi ya matamshi ya Kiswahili ya kisheria ni ya Kilatini. Kwa hivyo inaitwa volens non fit injuria.
Volenti.
Wa sijui nipewe kopo la maji niitwe si
Ndio tunasikia amika sijui nini nakwambia. Basi sheria yenyewe inaangazia ilani na onyo ambazo hutolewa mara nyingi. Usivute sigara. Uvutaji sigara unadhuru afya yako na unavuta.
Aha.
Unaambiwa usikojoe hapa. Unaambiwa usijenge hapa.
Aha.
Ukiegesha park at your own risk.
Risk
Unaambiwa oh, wet floor. Lakini mambo haya yote unayafanya, unayapuuza tu na kuendelea. Chochote kikufanyikia unaweza kumshtaki mwenye eneo hilo. Tuseme ni mwenye ardhi au mwenye jengo, mwenye biashara na kadhalika. Mwalimu, ni mada nzuri sana hii, kwa sababu ni mambo ambayo tunayaona kila wakati.
kubwa zaidi.
Eti alcohol is not sold you for under 18 ama kitu kama hicho, na unauza, sio?
Yes.
Hebu tuambie sheria inasemaje? Sheria hii haswa iliwekwa kwa misingi gani na inasemaje?
Sheria ya volens non fit injuria ni sheria wengi watafikiri ni ya Kilatini. Hawa Waswahili ndugu zangu hapa pale Meru, pale Nyamira watakwambia msiba wa kujitakia hauna kilio.
Na hauna kilio.
We mwenyewe wajua hapa ni usiingie.
Mbwa kali.
Wewe unajiingiza pale, kisha yule mbwa kali unamwona pale, kisha unaanza kutoa mayowe, umbwa nini, basi iko pale. Kwa hivyo ile sheria ambayo tunasema kwamba ni volens, ni ule mtu anaitwa volens, ule ambaye licha ya kupewa ilani, licha ya kuambiwa usitubudhu, ule anaambiwa wewe achana na hii kitu, anaambiwa wewe hapa kuna hatari, anaitwa volens. Kisha non fit ni kwamba wewe mwenyewe ambaye umejikaza, licha ya kuwa na ilani, licha ya kwamba kuna onyo, wewe mwenyewe ukasema mimi ni babe, unaniambia nini bana, hii kitu mimi nitaifanya. Basi ukadungwa, kisha ukianza kulia, sheria haitakusaidia. Hiyo ndio inamaanisha kwamba sheria imewekwa kwamba iwapo yule mwenye kile kitu atakapoweka ilani, na ile ilani lazima ionekane wazi, ikwe kwenye lugha unayeifahamu wewe unayetaka kuingia pale, iwekwe kwenye mahali hutaweza kukosa kuiona, lakini ukaamua ukasonga mbele ukatenda lile jambo, basi huwezi nenda kotini ukashtaki. Kwa mfano, ukiangalia sheria za madawa, kila dawa Iwe ile ni dawa unayoipenda wewe Mkenya, wewe kila mahali, kuna ilani katika ile dawa inakwambia kwamba kiasi ambacho inaweza kukudhuru ni kiasi fulani. Kwa hivyo sababu hakuna chemical yoyote, hakuna dawa yoyote haina kudhuru, lakini umeambiwa ukikunywa hii, ukidungwa hii, ukimeza hii, ukifanyia hii, basi huenda pengine mwili wako ukareact, basi huwezi shtaki ile hospitali ya kwamba mimi nimepata majeraha. Ndiposa ule daktari anapofika hospitali, swala la kwanza anakuuliza una allergy gani? Wewe unaweza kunywa aspirin, wewe unaweza kunywa nini? Ukasema a. Pili, uvutaji wa vileo,
Sigara
sigara, Vileo vyote vile utapata kwamba katika yale makaratasi ya kufunika vile vileo kuna ilani, vingine wameweka jeneza pale na wamekwambia uvutaji wa kitu fulani unaweza dhuru afya yako.
ama unywaji wa vileo.
Wewe mwenyewe unachukua ile packet, unaichukua, unaiangalia jeneza imechorwa pale, unasema nini? Omari, mimi nakulanga nyuki bila maji, leta sigara. Unazipiga 300, kifua kwisha, kansa imekuangusha. Wewe wakimbia hospitalini, ukaulizwa uliangalia ilani iliyowekwa pale.
Samahani.
Ule ulevi, mvinyo, zile chupa zote ama packet zote za ulevi zitakwambia alcohol content iko vipi, na kuna ilani kwamba unywaji zaidi, ulevi zaidi, huende ukadhuru afya yako. Kwa hivyo ile ilani inakwambia kwamba ikiwa wewe ni mnywaji, ikiwa wewe ni mvutaji, lazima uvute ile sigara, lazima unywe ule mvinyo kwa njia ambayo haipiti kiwango kile kinachokubalika na sheria ama kile mwili wako hauwezi beba. Kwa hivyo wachana na mambo ya alcohol blue. Alcohol blue ni kukamatwa ushtakiwe, lakini afya yako umepewa ilani. Mabango ya kutangaza vitu vyote, iwe ni katika runinga, television, iwe ni katika magazeti, iwe ni nini, vitu vyote vile lazima kuwe na ilani ya kuonyesha kwamba ikiwa mtu atazidi kiasi kima fulani, huenda akadhurika. Yeye akijiamulia, basi ni shauri yake. Unaenda kwenye zile ma supermarket, unaenda kwenye mahoteli kubwa, unaona pale kuna mbao, park at your own risk. We mwenyewe unapaki pale juu kuna minazi. Rafiki yangu Cliff Ombeta, juzi tumekuwa mahali tunasherekea baada ya kushinda kule Shakahola, tushaingia pale Mombasa, tumeketi juu ya kuna nazi pale juu. Cliff Ombeta ameamua, amenyoa zile Jordan, hana nywele, nazi ushatoka juu pup, anaanza kupiga kelele, namwambia unajua nini pale wamesema nini, tukiketi hapa yanayotoka juu hatutamlaumu mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa sisi tumeketi pale na mti nazi linatoka pale na pale kuna kibao kinasema beware of falling fruits, we mwenyewe ndio unaangalia pale, ama beware of eagles, zile vultures zinapita zinakula nyama, unabeba nyama yako, ni harusi pale pale kwenye sherehe. Kama juzi tulikuwa kwenye, lakini ile harusi ya nani, Hassan Mugambi, hakukuwa wale ndege. Mahali pengine unaenda watu wanaimba mugithi, wana ndege ana epa na nyama na ushalipa, huwezi rudi ukapewa nyama ya pili. Kwa hivyo zile zinasemwa kama kuna ilani na ilani umeiona wewe mwenyewe wajifanya hukuona, iwapo utadhurika hutalaumu mtu yeyote. Wengi wa, wacha tuangalie mashamba, tushaangalia mambo ya mashamba. Wewe wakuja unapata kuna ilani inaitwa caveat emptor. Kwa Kilatini nakwambia hili shamba haliuzwi, lakini ule jamaa mkora ule ameweka caveat emptor. Wewe unafikiri caveat emptor inasema nini? Pita njia.
Ama kuna kuku wa kuuzwa hapa. Wewe ukanunua shamba na ule jamaa anakuuzia, anakupiga picha ukinunua shamba, na kuna ile ilani iko pale nyuma inasema caveat emptor. Yeye anaenda kotini anasema wewe uliona ilani ya kwamba hili shamba halimo kwenye soko, wewe ukajifanya wewe ukanunua. Basi itakuwa kwamba ile ilani ule atakayeipuuza ataitwa volent, na sheria haitamsaidia kama hatafuata ile ilani. Haya, wengine mnaenda kwenye bank. Kesho nimeona kwamba ule Central Bank Governor Thuge ule ashapitisha sasa ile sasa lending rate inapanda. Zile agreement ambazo tulizipitia hapa Zubeda, katika pale inakwambia kwamba banki inaweza ongeza ushuru interest kulingana na Central Bank regulation. Wewe mwenyewe unaweka kidole. Sasa ile imefanywa tarehe 1 Jumamosi, wewe unapata banki yako ishapandisha. Alafu unajaribu kuweka kelele, unaambiwa angalia wewe tulikupa ilani ukakataa, shauri yako, hutatuliza. Aya,
Umenikumbusha kwenye benki pia unaambiwa usipokee simu.
basi hospitali kuna wale ambao tunasema ni consents for surgery. Wewe mwenyewe unaposaini ile ya kwamba mimi nimesomewa, daktari ameniambia chances zangu za kuishi ni 30%. Hii type of surgery inaweza angamiza. We mwenyewe ukasema after all, sasa mimi sina kufa tu nini, unaweka kidole na unakufa.
Sinakufa tu.
Watu wako wanakimbia kotini, wanasema wewe ulielezwa hatari zilizomo katika kufanya yale unayoyafanya, kisha ukaweka sahihi, hutarudi. Rafiki zangu, watu walipotelea Vasha. Naivasha ishabadilika, unajua siku hizi inaitwa Vasha.
Inaitwa Vasha, eh.
Pale ni zile magari za kwenda mbio.
Ulikuwa huko mwalimu, umeanza kunifanya na kushuku. Haya, sawa.
Mimi nilikuwa kule Shakahola baba.
Haya.
Sasa watu wamekwenda pale, magari yale kuna ilani kila mahali, usikaribie barabara. Lile gari la Safari Rally huenda likabingirika likakupata pale. We mwenyewe wajifanya zuzu, wakaa pale na kijirungu cha Kimasai. Ati wewe wajifanya we ni Masai, sasa ile gari ikikuja utaikwarusa na ule mkuki. Wewe umejiweka kwenye barabara ambapo zile gari ni jukumu lako kuchunga maisha yako. Ule mwendeshaji wa lile gari hata angalii, sababu kuna ilani zilizowekwa pale na ni kubwa. Watu ukiumia pale utaambiwa wewe ni violence, sababu ulijitwika mzigo na kuna ilani iliyopo. Kwa hivyo jambo tunalofundisha leo ni kwamba iwapo kuna ilani ya kukutishia, ya kukuambia kwamba hili jambo unalolifanya lina hatari, kuna sports ambazo ni hatari, kwa hivyo unaambiwa kwamba hapa ni hatari. Kuna zile sport za kukimbia pale pwani, watu wanaogelea, unaambiwa hapa kuna papa, usivuke hapa ukaenda pale. We mwenyewe wajifanya we ndio papa mkubwa, nyangumi mkubwa, waenda pale. Kwa hivyo sheria haitasaidia ule ambaye amekaidi kufuata ilani. Lakini tutakapomaliza kipindi hiki, kipindi cha pili baada ya mapumziko, tutaelezea ni lini sheria inasema kwamba ule aliyeweka ile ilani ana jukumu la kupeana duty of care. Kule kuweka ilani pale haimaanishi kwamba, kwa mfano, ule jamaa anakuzia mvinyo, anakwambia kwamba ukilewa zaidi juu yako, alafu ile pombe ni contaminated, waikunywa wapata pale ndani kuna chura, wapata pale ndani kuna mosquito, inadhuru afya yako, basi ule atakamatwa kwa sababu kuna ile duty of care ambayo inahitajika. Floor mwenyewe ameweka ilani ya kusema kwamba hapa ni slippery, lakini ile slippery sio floor imepigwa plaster, ni floor ina mashimo, unaingia hivi unaanguka ndani. Basi mwenye nyumba hakuwa ametengeneza ile sakafu ambayo imefikia kitu kinachoitwa habitable use. Kwa hivyo yeye atashtakiwa kwa lile kosa.
Lakini kosa kubwa ni lile watu kukataa kufuata onyo, kufuata ilani.
Naam.
Kisha wewe ukaanza kulia kwamba Omari, enda nichukulie kesi kotini, mimi nishaumia. Na ushaumia, shauri yako, hasa kwa wanunuzi wa mashamba.
Naam, na tutazamia hapo ambapo unatuelekeza. Wacha niulize mawili matatu. Tuseme kwa mfano, wamesema kwamba mvinyo usimuuzie mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18. Lakini sasa hapo karibu na chumbani kuna baa, ni mtume mtoto aende anunue. Si yeye amekunywa, nimemtuma kwenda kununua. Hilo pia ni kosa. Alafu la pili, tuseme kwamba tumeambiwa kwamba usikojoe hapa, lakini uliye naye ni mtoto, unasema mtoto hawezi kushikilia bwana, anatumia pale pale hiyo sehemu. Bado utakuwa umekosea kwa kufanya hivyo.
Mwenye mvinyo ndiye amekatazwa asiuzie mtoto. Mtoto atakuja kwa baa na pesa mamilioni, anasema mimi nipe mvinyo. Hajafanya kosa lolote. Mwenye kufanya kosa ni yule aliyefanya nini? Aliyeuza pombe. Pili, mwenye kutuma mtoto pombe. Kumbuka tulizungumzia kesi moja hapa ya jamaa moja aliyeweka video akiangazia vile bibi yake anafariki, na nikasema kwamba ni hatia kumtumia mtoto kumweka kwenye mazingira kama pale. Na mwisho DPP alikuja kukubali na sisi katika kipindi hichi kwamba lazima ule jamaa ashtakiwe. Ule mzazi anayetuma mtoto, yeye mwenyewe pia na muuzaji pombe wana makosa.
Naam.
Ule mtoto hana kosa lolote, sababu ule mtoto unaweza mtuma hata aenda akuletee guruneti, hajui maana ya guruneti.
Hajui.
Enda kaniletee bangi, hajui maana ya bangi. Mwenye kuuza na mwenye kutuma ndiye anajua sheria. Kwa hivyo hapo hakuna violence iko pale. Pili, kuna ilani usikojoe hapo. Unajua ajabu ni kwamba kitu moja nimegundua Zubeda, ilani ikiwekwa watu wanapenda kujaribu.
Hapo ndio sasa.
Ikiwa mtu anaambiwa wewe usiteme mate hapa, hapo ndio anatema mate.
Yeah.
Usianze kuangalia hapa, hapo ndio mtu anaangalia. Kwa hivyo ile ilani ya kutokojoa, wewe ule mtoto iwapo amefikiwa pale, basi circumstances, sheria pia ina kitu kinachoitwa circumstantial evidence. Mtoto hawezi himili mkojo akatoka hapa akatafuta choo pale. Ndiposa hata kunyonyesha mtoto kwenye basi sio hatia. Lakini ikapata kwamba ni mwanamke mkubwa ama mwanamume mkubwa wananyonya matiti ndani ya basi, ile inaitwa indecent character, watakamatwa sababu kitendo kile hakitakikani kufanywa mbele ya watu. Kwa hivyo inategemea, kuna sheria za kulinda watoto na kuna sheria za binadamu wakubwa. Kwa hivyo kule kukojoa, ikiwa ni mtu mkubwa atakamatwa, lakini kama ni mtoto utamshtaki nini? Kumbuka tulisema kwamba sheria za watoto, mtoto ambaye ako chini ya miaka 8 hana akili ya kufanya makosa. Mtoto wa miaka 12 hutamshtaki.
Naam, na tuseme kwa mfano nitatumia labda nani, niwiwe radhi kwa kutumia huu mfano kwamba nina ulemavu fulani ambao labda nimetekeleza kitendo fulani bila kujua, kwamba sikuona ile ilani kwamba usipite hapa ama usiguse hiki ama usifanye jambo fulani, sikuona ile ilani na hakuna aliyenielekeza kwamba hapo haistahili kufanywa jambo fulani, kisha nikajipata nimetekeleza hilo, inakuwa vipi?
Sheria inasema kwamba ule mtu atashtakiwa kwa kosa, kitu cha kwanza ni kwamba lazima ionyeshwe kwamba his or she is of sound mind. Kama mtu ana ulemavu wa kulemaza akili zake, ndio hiyo, hata kama macho hayaoni, itaweza kuonyesha kwamba ile ilani ilikuwa sio ilani ya sauti, ilikuwa ilani ya mbao.
Ama bila hauoni.
Huyu ni kipofu, hawezi kuona. Ule ulemavu utakuwa ni defense ya kumwachilia. Lakini kumbuka kwamba wengi wa wale akina wanugu wale atafanya. Nitakupa mfano moja. Wakati mmoja tuliingia kwenye baa tukiwa katika chuo kikuu mwaka karibu 1990 pale, 1989. Basi ule waiter amekuja pale amefunga jicho ule, anapita anachukua pesa. Haya, Lete oda, lete pesa zenu tutawaletea, lete. Ashafunga akatoka. Sisi tunatoka tunauliza watu, ule waiter alikuwa ule chongo ule mwenye jicho moja kachukua pesa zetu. Hakuna waiter ambaye hana jicho moja, alifunga jicho kuhadaa. Kwa hivyo polisi watachunguza kama kweli ni mtu ambaye macho yake yameharibika saa zile kitendo kimefanyika, ama na historia ya kwamba ni kipofu. Ikiwa historia yake ni kipofu, basi na hangeweza kuona ile ilani ya kutouzu nunua shamba, basi ile itamsaidia.
Naam.
Lakini
Na anaweza kumshtaki mwenye lile
mwenye atashtakiwa.
Alafu umesema ni lazima anaiuza ama anayetekeleza kitu fulani aweke ile ilani na kwa lugha ambayo inaeleweka. Tuseme kwa mfano umekiuka ile amri, nikakueleza kwamba usijisaidie katika eneo fulani na ukajisaidia, nikija hapo nikukate mapanga, nitaulizwa ama lile onyo linamaanisha nini haswa? Ni nini unaweza kunifanyia, nini ambacho huwezi kunifanyia?
Sheria ya kupiga mtu ama kukata mtu inakubalika tu wakati unajikinga kutokana hatari ambapo maisha yako yamepatikana. Ile self defense ukapiga mtu rungu, ile self defense ukapiga mtu panga, ile self defense sababu unauawa. Na ile self defense, wa Kenya msikize, itategemea ni mara ngapi umepiga ule jamaa rungu. Ushapiga mtu rungu ya kichwa, ule mwizi kakuvamia, ama ngumi moja ameanguka chini. Wewe tena wakimbia mpaka nyumbani, waja na ile njora ile. Utamwambia leo ndio utanijua, anza kukatakata mapua, miguu na nini. Basi ile inaitwa excessive force, utafungwa. Polisi ashakupiga risasi kidole ya mguu, we ushaanguka chini, ule polisi anakuja tena anakupiga risasi kwa kichwa, risasi 10, basi ile atafungwa. Kwa hivyo kama ni self defense, iwapo ule jamaa amekuwa immobilized na ulikuwa na maisha yako yamo hatarini ama mali yako yalikuwa hatarini, basi usitumie nguvu zaidi.
Samahani, nilikuwa nishaenda kwa maswali. Wakenya wanauliza maswali mengi ndio amenipotosha. Kwa hivyo mtazamaji, endapo una swali lolote kwa mwalimu na swali lile liambatane na sheria, inaweza kuwa kuhusu mada ambayo tunaiangazia au mada nyingine ambayo inahusiana na sheria, kwa sababu naona kuna wale ambao wameuliza maswali tofauti. Naomba mtutumie bila malipo yoyote. Nambari ni 22155, 22155. Kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @DunstanOmari_, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag elewa sheria, na maswali hayo tutakuwa tukiyajibu muda usio kwa mrefu. Naona bado mshayatuma mingi, kwa hivyo tukirudi tutakuwa tukijibu maswali yako na kusihi usiende mbali.